Hatimaye jitihada za serikali awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwainua wakulima wa korosho kwa kuwapatia pembejeo za zao hilo, hasa viuatilifu bure, zimeanza kulipa. Wakulima wa zao hilo wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara, wameanza kufurahia mavuno ya zao hilo. Katika kijiji cha Mchichira, mkulima wa korosho Karimu Chipola kwa sasa analazimika kushinda shambani akifurahia mavuno ya zao hilo. Anasema kama si jitihada za serikali kugawa viuatilifu vya zao hilo bure, huenda mafanikio hayo asingeyashuhudia.
Kwa msimu uliopita alitoa pembejeo bure na sisi wakulima tuliitumia, lakini hata hivyo kwa msimu huu tunaotumia sasa, vyama vikuu vya ushirika viliamua kuchangia pembejeo kwa wakulima kuchangia, lakini kwa makusudi mazima na kwa kuona kwamba nia ya serikali ni njema na anataka kumwinua mkulima, akaamua pesa zile zirudi kwa wakulima ili pesa zile zikafanye palizi kwenye mashamba yao na hatimaye serikali itoe pembejeo. Pembejeo zilizotoka kwa msimu huu ndio hizi ambazo mnaona matunda yake. Kwa hiyo niendelee kumuomba Mheshimiwa Rais kwamba ulichokitoa unaona mafanikio yake, lakini uendelee kutupa sapoti sisi wakulima wa zao la korosho, kwa sababu tunapopata pembejeo za bure tunazalisha. Yani sisi kazi yetu inakuwa kubwa kwenye palizi tu.
Chipola anabainisha kuwa ugawaji wa pembejeo za zao hilo bure, licha ya kuwa msaada kwa wakulima wengi, bado serikali inayo nafasi ya kuboresha mfumo huo kwa kuruhusu wakulima kuchangia kiasi kidogo cha fedha kulingana na mahitaji ya mkulima.
Ukiangalia hapa shambani kwangu unaona manufaa yaliyopo katika serikali ya awamu ya sita baada ya kutoa pembejeo na kutupa sisi wakulima, na sisi tunatumia kwenye mashamba yetu. Unaona jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyofanya kazi vizuri, unaona kwa vitendo, maana sio ubabaisha bwege. Lakini nimeongea hapa kwamba Mheshimiwa Rais sisi ametupendelea kwa kutupa kijana mchapakazi Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Yani hata ukikaa naye anapokuelezea jinsi mipango yake katika Wizara ya Kilimo na hususan kwenye zao la korosho, unajua kabisa ana nia njema kwa wakulima wa zao la korosho.
Mkulima huyo hakusita kumpongeza waziri mwenye dhamana ya kilimo nchini Mheshimiwa Hussein Bashe kwa usimamizi mzuri wa zao hilo.
Na hapo ninavyoongea, yani ili uone Mheshimiwa Waziri Bashe ana nia ya dhati kabisa katika zao la korosho, kwa msimu tunaoenda nao tayari vyama vikuu vimeshaagiza au vimeshatangaza zabuni salfa tani 60,000, lakini dawa za maji zaidi ya lita milioni 3. Haya yote ni kutaka kumwinua mkulima, na sisi tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba kile anachokitoa kwa ajili ya wakulima sisi ndo matokeo haya unayoyaona.
Sofia Athumani Dakika ni mkulima wa zao la korosho, anasema hana cha kumlipa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuinua zao la korosho, isipokuwa anamwombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa pembejeo bure zimeboresha maisha yake.
Tunamuomba sana, tunamuomba sana asimtoe, ila azidi kutupambania sisi wakulima, tuwe kwenye mstari wa kupambana na kupata mazao yaliyo bora. Tunasomesha watoto, bila hali hiyo watoto hawawezi kwenda shule. Kwa hilo namuomba sana, namuomba sana Waziri Bashe apambane na wakulima, tuwe kwenye mstari ulionyooka.
Alafati Karimu ni mmoja wa vijana waliojiajiri kwenye kilimo cha korosho, naye anasema nia njema ya Rais Samia Suluhu Hassan ni usimamizi mzuri wa Waziri Hussein Bashe umeleta athari chanya katika kilimo chao cha zao la korosho nchini.
Asante sana kwa sababu pembejeo zimetusaidia kupata manufaa tuliyoyapata kwenye zao letu la korosho. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwaamini vijana ambao wametufikisha mpaka hapa kwa kutuwezesha kupata pembejeo hizi za bure, hususan Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, lakini pia msaidizi wake Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini. Hao wote kwa ushirikiano wao wametusaidia sisi wakulima wa Tandahimba kupata pembejeo na kuweza kupuliza kwenye mashamba yetu na kupata manufaa haya kwa msimu 2022 2023. Ukifuatilia vizuri hawa wabunge au hawa mawaziri wenyewe wanajiita wazazi.
Na sisi vijana tunawasapoti kwa kusema wazazi mnaupiga mwingi.
Waswahili husema tukutane ghalani. Ndivyo tunavyohitimisha makala haya inayoangazia matokeo ya pembejeo zilizogaiwa na serikali bure kwa wakulima wa korosho wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara.